Kibarua pevu kweli kweli, lakini kama haitoshi, mechi hii inapata chachu zaidi kutokana na matokeo ya mwisho ambayo tuliyapata baina yetu sisi na Azam FC. Lakini hili ni kombe ama shindano tofauti na lile ambayo tumecheza kwa mara ya mwisho. Tunaamini tutaingia katika mchezo huu wa kesho tukiwa na ubora mkubwa kwa lengo la kupata matokeo makubwa. Mara zote timu kubwa haipendezi kupoteza dhidi ya mpinzani huyo huyo ndani ya kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo tunafanya kila kinachowezekana kufanya, twende tukapate matokeo mazuri katika mchezo wa kesho na tufanikiwe kwenda hatua ya fainali. Haitakuwa rahisi hata kidogo. Kama ambavyo nimesema, tunacheza na timu kweli kweli kweli, nacheza na timu ngumu, lakini kwa maandalizi ambayo tunayafanya na mabadiliko ambayo timu yetu imeyapata chini ya mtaalam Steven Barker, tunaamini kabisa tutakuwa na mchezo wa kitofauti sana katika siku ya kesho, na tunaamini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na wachezaji wetu wakifanya kila kinachotakiwa bora, tutakwenda kupata matokeo na hatimaye tutaingia hatua ya fainali. Nichukue nafasi hii kuwaalika, kuwaita mashabiki wote wa Simba Sports Club waliopo Dar es Salaam, kwa maana waliopo Tanzania bara, waliopo visiwani, waje kwa wingi katika mchezo wa kesho, twende tukampelekee pumzi ya moto Azam FC. Tiketi zinapatikana kwa shilingi 10,000, shilingi 5,000 na shilingi 3,000. Tuanze kununua kuanzia hivi sasa. Kesho asibaki shabiki yeyote wa Simba Sports Club nyumbani. Kila shabiki wa Simba, kila mwenye damu ya Simba, kesho anatakiwa kufika uwanjani, uwanja wa New Amaan Complex. Na tena jambo la msingi na muhimu ni kwamba tunapokuja uwanjani katika mchezo huu dhidi ya Azam FC, tujitahidi kila mmoja wetu aje amevalia jezi ya Simba Sports Club. Katika mechi mbili za awali nimejaribu kuangalia trendi ya majukwani, mashabiki wanaovaa jezi hasa jezi mpya ni wachache kweli kweli. Sasa hiyo haipendezi. Tunapokwenda kwenye mechi ya Simba tunatakiwa tuvae sare ama uniform ama jezi ya Simba Sports Club iweze kututofautisha sisi na mashabiki wa timu nyingine. Ukivaa nguo yako nyeupe tu, ukivaa shati yako ya blue, hatukutambui wewe kama mwana Simba mwenzetu. Ili tukujue kwamba wewe ni mwana Simba mwenzetu, basi pambana uwezavyo kufanya ununue ama uvae jezi, na tena uvae jezi mpya ya msimu huu kwa ajili ya kuja uwanjani siku ya kesho tunapokwenda kucheza dhidi ya Azam FC. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza.
Bei za tiketi umetaja, za jezi umekaza.
Nitaje pia
Taja na bei ya jezi.
jezi zinapatikana hapa visiwani Zanzibar kwa bei ya punguzo kama ambavyo mnafahamu. Nashukuru kwa kunikumbusha. Kama ambavyo mnafahamu, tumetoa punguzo.
Sema tu watumia wa kwanza utapata jezi nyingi. Ziko nyingi.
Hapana, sisi hatujafikia huko.
Ah, sawa.
Itaje hiyo 12,000, unairemba sana. Sema 12,000.
Nafika huko.
Haya, twende.
Utapata shida. Kazi yake ni kubwa.
Yani kama unataja nani?
Ni maelezo ya kawaida tu.
Yaani
Wanaotengenezwa, wanaoandaliwa ni watu wananunua jezi 50,000, 70, laki.
yaani kwa kifupi
12 nayo pia upoteze mate muda wote. Sema 12,000.
Sasa
nyama nusu ni ghali kuliko jezi yao.
na nyinyi ambao mnatengenezaga jezi 10, unachangiaje hii mali?
Ziko 10 lakini 50,000.
Na ndio maana hatushushi 100.
Ziko 10 lakini 50,000.
Ni 10 kwa 40,000 50.
Popote ananunua 6.
Mimi nanunua 10.
10 wakati zimezalisha 10.
Sisi tumeleta 5, tumeleta 25.
Faza ananunuaga 3, moja zaka.
Walioleta laki wamezitoa zilipokuwa saizi 12,000. Yaani hata nyama kilo upati.
Bei ya punguzo.
Sawa. Taja 12,000.
Punguzo hiyo.
Iseme ile 12,000.
Punguzo hiyo.
Na msije mmezivaa kwa kujificha. Sio unaweka kwenye begi unasubiri baadaye ndio unavaa. Vaa kabisa, ukiwa unaingia tunakuona, tujue 12,000 ile imekuja kwenye
Yaani sisi tufiche jezi kucheza na Azam FC.
wasije. Juzi si walisema pale wengine sijui Vaa sijui nilipuke na mtu sijui nifanyeje, walikuwa hawajavaa jezi wale. Kuja kuzivalia nje kwenye interview.
Kuna vitu vya kuogopa, sio Azam FC.
Azamu imo kwa Simba. Azamu imo. Hawataki kabisa. Azamu kwa Simba anaogopa, hataki kabisa kusikia.
Kaka mwache malizie bei sija kasahau.
12,000. Hiyo sio sikuacha. Hashtag 12,000. Taja hapo.
Na mimi fai unanisaidia.
Hiyo ni kweli.
Kazi yako kubwa kuonea huruma.
Tajiri namba yake sinayo. Tajiri namba yake ninayo. Unafikiri mimi mjinga?
Unataka kuokota?
Tuendelee. Sio kuokota, namba yake ninayo mimi sio fala. Tuendelee.
Kila mtu atakula kwao.
Za kwetu zishaisha 40,000. 12,000 inapigiwa debe namna hii. Twende.
Jezi 10 zingekuwa zishaisha hata mimi 10.
12,000. Twende 12,000.
Kwa hiyo bana, jezi kwa bei ya punguzo shilingi 12,000, na taarifa njema ni kwamba J Root amefika hapa visiwani Zanzibar na atauza jezi kutokea hapa hapa visiwani Zanzibar kwa bei ya shilingi 12,000 pekee. Jezi original ya mnyama kwa shilingi 12,000. Tafsiri yake ni kwamba hakuna excuse yeyote ya mwana Simba kutovaa jezi katika mechi ya kesho dhidi ya Azam FC. Asanteni sana. Jamani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Awali ya yote tunayo furaha kubwa kufika siku ya leo tukiwa salama wa salmin, lakini tunayo furaha kubwa kufika hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Ni fahari na faraja kubwa kuona mpaka wa leo bado tupo tunadunda na tunatamba kwenye mashindano haya yenye heshima na hadhi kubwa visiwani Zanzibar. Kombe la Mapinduzi ni moja kati ya urithi wa Tanzania, na sisi tunapokuja kwenye kombe hili tunakuja kwa ajili ya kudumisha, kuendeleza na kukuza urithi huu wa Kombe la Mapinduzi. Na kukuza huko lazima kwende sambamba na kufanya vizuri. Tumeanza michezo yetu miwili ya mwanzo, tumepata ushindi katika michezo yote dhidi ya Mwembe Makumbi tukampasua, tukacheza na Fufuni naye tukamnyoa, na hatimaye tukafanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali. Kwenye hatua ya nusu fainali tunakwenda kucheza na moja kati ya timu bora, moja kati ya timu ngumu, timu ambayo inachipukia nchini Tanzania, timu ya Azam FC.
Sawa, nimesema hayo mawili ya kwanza, sasa hilo la mwisho toa.
Unachipukia kaka?
Hilo toa. Weka ile timu Mungu na alafu useme kwa sauti kidogo asikie.
Unachipukia.
Anza upya sasa kwenye yale matatu.
Tunacheza na moja kati ya timu ngumu, timu bora, timu ambayo inachipukia.
Hilo la mwisho alipo ameongezea tu hapo.
Inachipukia kaka.
Hauwezi kuchipukia kwa miaka 20 bwana. Yale mawili ndio ya kwanza, tuendelee.
Bado sisi wakubwa wa hii nchi tunawajua.
Ni kweli. Ila kwa wewe kwa sababu na miaka 80 kusema 20 anachipukia sawa.
Yeah, that's so 80,
Kwa wewe sawa. 90 mtu anasema anachipukia sawa.
90. Wewe depo yako ni Tabora, Singida.
Sawa, kwa yangu mimi na miaka 3.
Singida nayo achelewe.